Jamii imetakiwa kuwa mstari wa mbele katika malezi ya watoto kwa kuwapa haki wanazostahili kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Ameyasema hayo kaimu katibu tawala wilaya Kaskazini A Khatibu Habibu wakati akizungumza na watoto wakiwa wanapatiwa mafunzo na SOS yaliyofanyika Mkokotoni wilaya Kaskazini A, ambapo amesema kuwa zipo changamoto nyingi wanazozipitia watoto majumbani na hata maeneo mbalimbali. Hivyo ameitaka jamii kuwa ina jukumu la kuhakikisha watoto wanapata mahitaji muhimu.
Katika uzoefu wetu wa kimaisha, watoto wanakabiliwa na changamoto nyingi sana. Ukitoa changamoto za kimaisha zile ambazo za uwezo wa baba na mama, kwa maana yake uwezo wa familia, lakini kuna changamoto za kijamii ambazo zinawakabili watoto. Moja, hivi sasa tunavyojua kwamba kuna watoto wenzetu hawapati elimu ingawa tuko huru, au sivyo? Kuna watoto wenzetu wanaishi katika jamii yetu lakini hawapati elimu. Kwa maana nayo inatukumbusha umuhimu wa kila mtoto kupatiwa mahitaji ya kimsingi. Sasa watoto mmepewa mafunzo hayo na mwe mabalozi sasa katika kuhakikisha mnapigania haki za watoto wenzenu, kwa sababu hapa mna chombo muhimu sana cha baraza la watoto na kila shehia lipo. Sasa hiyo mjue kwamba mko mna jukumu la kusimama na watoto wenzenu kuhakikisha kwamba kitendo hicho hakifanyiki.
Aidha, amepongeza kijiji cha SOS na kuwaomba kuendelea kutoa mafunzo kwa watoto katika vijiji mbalimbali ili watoto wajue watakabiliana vipi na changamoto wanazokutana nazo.
Kwanza shirika la SOS muendelee na kazi. Kwanza mnaendelea, kwa tuwapongeze sana. Tuendelee na Mungu alete uwezo sasa kwamba tuwe sasa baada ya mabaraza sasa tupite kijiji baada ya kijiji. Taka uwezo huu Mungu atajalia utafanikiwa. Tupate wafadhili watatupa mapesa, watatuwezesha tuwe na programu kubwa. Baada ya kutumia mabaraza sasa tuwe na programu. Leo tunaenda Tumbatu, mtakuja, tunataka watoto wote tuwakusanye tuwape elimu. Ama isiwezekana kwamba tunapita shule ama vyuoni kutoa elimu namna gani ya kuwakumbusha wasimamizi wa watoto na watoto namna gani wataweza kujilinda na kukabiliana na changamoto zinazotokea katika jamii.
Nyezua Simai Isa ni mratibu wa mradi wa malezi mbadala wa kijiji cha SOS, amesema kuwa lengo ni kuwajengea uwezo watoto wa mabaraza, ambapo wameanza kuwajengea uwezo watoto wa Kaskazini A kuanzia mwaka 2017 katika miradi yao walioanzisha, lakini pia zikiwa zimebaki siku chache tu kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, wameona haja ya kuwakutanisha watoto na viongozi wa Kaskazini A ili kueleza changamoto walizonazo ili zifanyiwe kazi.
Tuko hapa kwa lengo moja kubwa la kuwajengea uwezo watoto wa mabaraza ya watoto na klabu za watoto za maskuli. Kama ninavyofahamu kwamba shirika la kulelea watoto SOS Zanzibar kuanzia mwaka 2017 limetanua mbawa zake katika kufanya kazi za kijamii za kuhudumia watoto, ambalo ndilo lengo letu kubwa. Popote tunapokuwepo SOS, sisi mdau wetu mkubwa ni mtoto. Kwa hiyo baada ya kwamba tulikuwa miaka mingi tuko pale kwenye kijiji SOS Mombasa Unguja, tukaona kuna kundi kubwa la watoto ambalo liko huku mitaani bado hatujalifikia. Kwa hiyo shirika likaja na miradi ambayo miradi hiyo ni ya kijamii zaidi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 tumekuwa katika wilaya ya Kaskazini A tukifanya kazi kwa karibu sana na uongozi wa wilaya na wadau wote kupitia miradi yetu miwili, mradi wa kuimarisha familia na mradi wa malezi mbadala ya kijamii.
Wakisoma risala, watoto wa mabaraza wamesema kuwa watahakikisha wanasaidia watoto wenzao na kusimamia wenzao katika kutetea haki za watoto na kuwashukuru SOS kwa kuwapa mafunzo hayo.
Kwa mafunzo tuliyopata kuhusu haki za watoto. Pia nipo hapa kupaza sauti za watoto wote waliopo nyuma yangu ambao wangependa wapate nafasi ya kuzungumza au kushiriki katika mabaraza haya, lakini kwa bahati mbaya haijawa hivyo. Niwahakikishie tutasimamia kwa uthabiti, kuwakilisha na kuwa daraja ya kati yao na viongozi katika kutetea haki za watoto.
Tuna wajibu wa kufanya kuhusu haki zetu.
Kwanza, tuna wajibu wa kusikiliza maelezo ya mzazi, walezi na wasimamizi wetu. Tuna wajibu wa kusoma kwa bidii. Tuna wajibu wa kupaza sauti pindi tutapokuwa hatarini kufanyiwa unyanyasaji. Udhalilishaji ni uonevu na wala sio kukaa kimya.